Hey, mambo vipi? Karibu sana kwenye Bongo Fasta na usisite kuweza kusubscribe. Mabadiliko ya kimwili kwa wasanii au kwa watu maarufu imekuwa ni kitu ambacho kinagundulika kwa uharaka zaidi, na hii inatokana na kwamba watu wengi tumekuwa tukiwafuatilia kwenye picha zao wanazopost kwenye mitandao, lakini pia na maeneo mbalimbali ambao wamekuwa wakionekana na kuvutia watu wengi, hivyo kufanya watu hawa kuwa wanafahamika zaidi, na hasa yanapotokea mabadiliko fulani watu huwa wanafahamu kwa uharaka, hasa wale wanaofuatilia. Baraka Da Prince ni mmoja kati ya mastaa wakubwa sana nchini Tanzania kutoka kwenye Bongo Flava, na anafanya vizuri na ngoma zake nyingi, na alishawahi kushirikiana na wakali kama Ali Kiba na wengine wengi. Sasa hivi karibuni Baraka Da Prince ameonekana kupungua sana kimwili, na hii inatokana na kwamba picha zake nyingi ambazo amekuwa akizipost kwenye mitandao pamoja na muonekano wake kwenye video zake kadhaa ambazo amezitoa hivi karibuni, ameonekana kukonda sana kiasi kwamba kimeanza kuwashtua watu wengi sana kuhusiana na yeye kukonda kiasi kile. Kuna nini hasa nyuma ya pazia? Lakini pia bila kusahau interview aliyoifanya pamoja na Shela Wadu wa Clouds FM, wa Clouds TV, waliweza kumuuliza swali hilo kuhusiana na yeye kukonda, lakini majibu yake yalikuwa ni kwamba ni mazoezi tu ambayo amekuwa akiyafanya hivi karibuni. Na ni kweli kwamba Baraka Da Prince amekuwa akifanya mazoezi, na kama utakuwa mfuatiliaji wa maisha yake au kwenye ukurasa wake wa Instagram utagundua kwamba alishawahi kuposti picha kadhaa akiwepo kwenye mazoezi, na kubwa zaidi alionekana akiwa kwenye mazoezi na moja kati ya wakufunzi wa mazoezi na wafanya mazoezi wa muda mrefu Zola D. Kwa hiyo inawezekana kweli kwamba mwili wa Baraka Da Prince ukawa ni kweli umepungua kutokana na mazoezi anayofanya. Lakini upande mwingine unauliza mbona hivi sasa hawaonekani sana na Naji? Inawezekana ni kwamba mapenzi yake au kuharibika kwa mapenzi yake au stress za mapenzi ya yeye na Naji zimesababisha yeye kuweza kupungua kimwili. Hilo halina ushahidi sana. Lakini pia watu wengine wakaanza kusema kwamba inawezekana ni stress za muziki kutokana na Baraka Da Prince hajaonekana kufanya vizuri sana kutoa hit kubwa kama ambazo alikuwa akizitoa hapo nyuma. Kwa hiyo haya yote yamekuwa ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, lakini kwa mujibu wake amesema kwamba mwili wake huo umepungua kutokana na mazoezi ambayo amekuwa akiyafanya. Je, unaafiki kutokana na majibu haya ya Baraka Da Prince? Na kama unaona kama ni shabiki wa Baraka Da Prince, je, unakubaliana kwamba amepungua kimwili tofauti na hapo zamani? Na je, una chochote cha kusema? Kama ni ndio, basi tafadhali naomba uandike kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuacha kushare video hii hapa na rafiki yako, lakini pia kusubscribe channel hii hapa ya Bongo Fasta.